Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pahali za maradhi mbalimbali, anapatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa fika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usisake na maradhi mashida aina yoyote. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe. Inakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka wala ujanja. Tuepuke sana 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 mihemko kwenye tiba, sana sana sana. Tuepuke sana sana, elimu ya tiba ni ngumu sana. Usife maskini bwana, usife maskini kabisa. Wewe ndio umechagua mwenyewe kufa maskini. Inshallah. Ukitoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, ama ukitoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ama kubadilisha mazingira ya sehemu husika mtu anayoishi, mara nyingi watu wengi wanapataga changamoto sana ya kuugua na kadhalika. Tena wanaugua kweli matumbo na kadhalika, mambo mengi sana huwa wanaugua. Sasa ili hali isikukuti, fanya hivi. Chukua majani ya mpapai ya huko ulikotoka, utaenda kuchukua na ya kule unapokwenda. Chukua majani ya mchungwa ya hapo ulipotoka na ya kule unakokwenda. Chukua majani ya mlimao ya hapo ulipotoka na ya kule unakokwenda. Kisha chukua majani ya njia panda ya hapo mji unaotoka na kule mji unaokwenda, utachukua na yenye njia panda. Kisha utachukua na maji ya hapo ulipotoka na kule. Baada ya hapo utayachanganya. Ukishafika sasa kule utachanganya vyote kwa pamoja. Hatua ya kwanza utapika mfuke hizo dawa na maji hayo yote uliochanganya, vyote ulivyochanganya. Alafu kwenye haya maji baada ya kuchemka mfuke wake utatoa kidogo, utakunywa hayo maji. Hautaugua kabisa hata ukikata kutoka nchi yoyote kwenda nchi yoyote. Inshallah njia mjarabu sana ambayo na watu wengi sana nimewapa na wanatumia, inshallah wanafanya mambo yao vizuri bila shida, bila kuugua na kadhalika. Inshallah, alhamdulillah.